Nimeuliza, nimeambiwa ofisini kweli barua imefika, lakini mimi nimeshaurizana na wasaidizi wangu wa karibu kwamba tusiwajulishe kwanza CECAFA, tuwaache Yanga na kikao chao Jumapili. Watakapokaa, nadhani baada ya kikao tuweze kujua, kwa sababu tutakapojulisha CECAFA kuna matokeo ambayo sidhani kama yatakuwa mazuri kwa Yanga kuhusu hatima yao kwenye mashindano ya CECAFA. Lakini mashindano haya yana ratiba yako ndani ya CAF na CAF wanayafahamu na inatakiwa vilabu viheshimu hivyo. Kwa hiyo tunaogopa tusije tukaiathiri Yanga. Kwa hiyo tumeona kwamba labda maamuzi hayo yamefanyika hayakuwa na ustahimilivu kidogo. Kwa hiyo tusubiri labda Jumapili watakapokuwa wamekaa kikao chao. Baada ya hapo ndio tunaweza tukajua baada ya hatima ya siku ya Jumapili.
Kikao cha Yanga mmewapa tahadhari kwamba kukataa kwenu na CECAFA wakifahamu na CAF pia huenda mkapata adhabu hizi na hizi. Kwa hiyo kaeni mfikirie kama mko tayari kwa adhabu hizi.
Wanajua Yanga kabisa kwa sababu walishapata adhabu huko nyuma, na kama mnasikia sasa hivi Mtibwa nao tumeulizia CAF kuhusu suala la hatima yao baada ya kwamba yalitokea kama yaliyotokea huko nyuma. Kwa hiyo ni vizuri Yanga wanafahamu, lakini kutokana na matokeo yao kwenye ligi na hali halisi tena ya mashindano ya SportPesa Super Cup Mombasa, lazima na sisi kama viongozi tuwe wavumilivu kidogo, tusiende kwa haraka zaidi, kwa sababu tutakapoenda kwa haraka, tutakapojulisha CECAFA, na sisi tutaingia katika mtego huo ambao viongozi wa Yanga wameingia wa kutokusubiri, kwa sababu najua kweli Yanga sasa hivi hakuko stable, lakini mimi nina hakika kabisa katika kikao chao cha Jumapili ambacho pia ni kikao ambacho hakikuwa kwenye utaratibu wetu, lakini tumetumia busara angalau kile kikao kifanyike ili kuweza kurudisha stability kwenye timu ya Yanga, na ndio kitu ambacho tunaombea hicho, au wakati huo sababu. Lakini sasa hivi hali imekuwa ni serious zaidi. Zamani ukifanya makosa unaweza kukuta unasamehewa, sasa hivi likitokea adhabu hiyo inaweza kukuta ina wagharimu zaidi. Kwa hiyo ni vizuri tusiwaumize Watanzania wengi, na ndio maana tumekuwa karibu sana na Yanga, tunajitahidi kuwa karibu na Yanga toka mwezi wa 11 wa 10 tuko karibu nao sana kuhakikisha kwamba wanaenda katika utaratibu mzuri.
Mheshimiwa Rais, sababu zao Yanga wanadai kwamba wamekuwa na mashindano ya karibu karibu hivi kwa siku za hivi karibuni, wachezaji wao wamechoka, wanasema wana mashindano ya kimataifa. Hiyo sababu zao nyewe mmezipokeaje?
Hizo sababu sema kweli hazina mashiko. Kwa sababu gani? Rayo, Gor Mahia ambao wanacheza nao mashindano wote wapo, lakini pia unaona tumeongeza timu sisi ziwe 20 kwa sababu idadi ya mechi wanazocheza wachezaji wa Tanzania ni chache kuliko ambazo mchezaji halisi anayecheza ligi za nchi na timu za taifa anatakiwa acheze. Sasa mashindano kama haya ni kama pre-season. Hii ni pre-season ambayo tumewatengenezea timu za Afrika Mashariki. Sasa mtu usipotaka hivyo, unaposema wachezaji wamechoka, kama wamechoka, lakini waliochoka ndio ambao hawakufanya vizuri. Kwa nini usitafute wengine ambao waangalie kwamba angalau kwa ajili ya mwaka ujao kuangalia kwamba wanaweza kuwatumia? Maana baada ya hapo watapumzika tena mpaka mwezi wa 8 mwishoni ligi itakapokuwa imeanza.